Kwa Chief Justice. Tunarejea kwako muda si mrefu. Mtazamaji, leo mambo ni mengi tu. Kando na kuwa Milimani, naibu wa rais aliyeng'atuliwa kupitia bunge la kitaifa na la seneti anatarajiwa kufika katika idara ya ujasusi nchini ya DCI kuweza kutoa mawili matatu kuhusiana na matamshi yake wikendi iliyopita, ambapo alisema maisha yake yamekuwa hatarini na kwamba kumekuwa na mbinu ama njama za kuweza kuondoa maisha yake. Sasa mwanahabari wetu Brian Moshiri yuko katika makao hayo. Na Brian, asante kujiunga nasi. Pengine tueleze huku mawakili wa Gachagua anapojiandaa na lisaa hilo moja, pengine ameamua kukimbia Kiambu kwanza ama mnamsubiri baada ya kutoka Milimani?
Naam, shukran sana Lois. Tulipata kuzungumza hapo awali masaa mida ya saa 4:30 hivi saa 5 pale ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua katika upande ule mwingine alikuwa anaingia katika koti ya Milimani, lakini pia tulikuwa tumekita kambi hapa katika makao makuu ya DCI katika barabara kuu ya Kiambu Road. Na sasa Lois, dakika chache baada ya koti hiyo kusema kwamba wameenda likizo fupi ama wamepata kutulia kidogo, ambapo tutaona mengine yakiendelea upande huo mwingine. Tumeona upande huu hapa makao makuu ya DCI Kiambu Road, tumeona maafisa wa polisi ama usalama ukiongezwa ama ukithibitishwa na ukipata tumepata kuona magari ya maafisa wa polisi. Tumeona hili lori ambalo kwa kiukweli ama katika maandamano tulijua kama lile ambalo ni lori linalotapika maji. Ni malori mawili ambayo yamefika hapa. Moja liliingia hapa katika makao makuu haya ya DCI alafu likarejea nje. Na sasa Lois, pengine ni kuonyeshe tu picha hii ni kwamba lori hii ingine inageuka katika barabara kuu ya Kiambu Road na sasa katika lango kuu la huu msitu ambao ni wa Karura. Kwa hivyo tayari tumeona malori haya mawili yakifika hapa katika makao makuu ya DCI. Ikumbukwe kwamba tunamtarajia naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alibanduliwa na bunge la seneti wiki jana akifika hapa. Hii ni baada yake kutamka matamshi ya kusema kwamba kulikuwa na mpango ama kulikuwa na njama ya kumuua kwa kumrogea chakula mwaka huu miezi ya Septemba na Oktoba, Septemba mwaka huu tarehe 22 na Oktoba mwaka huu katika shughuli ambayo alikuwa nayo na Rais William Ruto katika mtaa ama mji wa Kisumu. Ni matamshi tu ambayo naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyatoa katika hospitali kuu ya Karen hapa jijini Nairobi alipokuwa akiondoka baada ya kulazwa pale kwa takriban siku mbili, Lois. Kwa hivyo ni jambo tu ambalo tumeliona hapo asubuhi siku ama kufikia siku mzima ama kufikia wakati huu kabla koti hiyo ipate kutulia ama kuenda kwa likizo hiyo ama mapumziko hayo kunradhi. Hatukuona maafisa wa polisi. Tulikuwa tu tunaona wale maafisa wa polisi ambao kila uchao ama kila mara unapokuja hapa katika makao makuu ya DCI unawaona wale maafisa wa kulinda usalama ama kuhakikisha kwamba hali ya usalama imetimizika ama inaendelea. Lakini baada tu ya koti hiyo kwenda mapumziko hayo madogo, ndio basi tumeona maafisa wa polisi hawa wamefika hapa, wameanza kuzungumza na wale ambao wanaonekana wanazubaazubaa katika eneo hili la DCI. Pia tumeona sasa kuna wale maafisa wa polisi ambao wamesimama katika barabara kuu ya Kiambu Road hapa nje ya makao haya makuu ya DCI, wanaelekeza msongamano wa magari ambao ulikuwa umeshikana kutokana na maafisa wa polisi. Pia Lois, tumeona maafisa wa polisi chungu nzima ndani ya lori lingine. Kwa hivyo ni malori mawili ambayo yanatapika maji na lingine moja ambalo limejaa maafisa wa polisi ambao wamekuja hapa wakionekana kwamba wako tayari kukabiliana na lolote ama jambo lolote ambalo huenda likatokea wakati wowote. Pengine tutamuona naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua akifika hapa kuandikisha taarifa yake katika makao haya makuu ya DCI. Lois.
Asante sana Brian Moshiri akiwa katika maeneo ya Kiambu. Mtazamaji wangu, kama alivyoarifu ni kwamba siku ya leo mgeni mkuu pale ni naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua kuweza kutoa maneno ama kuweza kuandikisha maneno ambayo alidai katika wikendi hii. Kabla ya kurejea kwako Daniel Javas, tuliweza kumsikiliza naibu wa rais wikendi akisema kuna njama ya kumsindikisha hadi Zayuni kupitia sahani.